Mwisho wa ndoto za shule bila kupenda. Karibu sana kwenye operesheni ya mwisho wa ndoto za shule bila kupenda, semina ya kiroho yenye nguvu kubwa sana iliyoundwa kukusaidia kuvunja vifungo, roho za kucheleweshwa na ndoto za kurudi nyuma zinazozuia mafanikio yako ya kimaisha, kielimu na kihuduma. Wengi wamekuwa wakiota ndoto za kurudi shule bila kupenda, kufanya mitihani isiyoisha au kuona wanachelewa darasani, na ndoto hizi zimekuwa ishara ya vizuizi vya hatima vinavyotoka kwenye madhabahu za kifamilia au roho za kurudia mambo. Katika operesheni hii, Prophetic Galila atakufundisha hatua kwa hatua namna ya kutambua mizizi ya kiroho iliyo nyuma ya ndoto hizi, kuvunja kila agano lililowekwa juu ya akili yako au elimu yako, kurejesha akili, nyota na hatima yako ya maendeleo, kusonga mbele kwenye kiwango kipya cha kiroho na kimaisha. Title 5 kuu ya operation. 1. Jua chanzo kwa nini unaota kurudi shule bila kupenda. Utajifunza maana, asili na namna ya kutambua mizizi ya kiroho ya ndoto hizi. 2. Madhabahu zinazoshikilia elimu na hatima yako. Utaelewa jinsi roho za kifamilia zinavyoweza kushika akili, elimu na mafanikio yako. 3. Vunja roho ya kurudia nyuma kila mara unapojaribu kufaulu. Utafundishwa maombi ya vita na namna ya kufunga milango ya kurudia mambo ya zamani. 4. Rejesha nyota yako ya kielimu, kazi na mafanikio. Utajifunza jinsi ya kuamsha tena neema ya kufanikiwa na kubadilishwa kiakili na kiroho. 5. Kuanzia leo sitawahi kuota kurudi shule tena. Utafundishwa jinsi ya kudumisha ushindi, ulinzi wa kiroho na uhuru wa kudumu. Kile utakachojifunza kwenye operation hii, utaelewa ndoto kama mlango wa kiroho unaotumiwa na Mungu au adui. Utagundua sababu za kuchelewa kimaisha na namna ya kuzivunja. Utafundishwa mbinu za maombi ya vita na silaha za kiroho za kudumu. Utapata uponyaji wa akili na urejesho wa mafanikio yako yaliyopotea, na zaidi ya yote, utaanza kuona uhuru wako katika Kristo Yesu. Mwito kwa wote. Kama umekuwa ukirudia ndoto za shule, mitihani au kuchelewa kila mara, hii ni operesheni yako. Ni wakati wa kuamka kiroho, kuomba kwa nguvu na kumaliza kabisa roho ya kurudia nyuma. Utaona matokeo, amani, uelewa na mafanikio yakirudi mikononi mwako. Karibu kwenye operation Mwisho wa Ndoto za Shule Bila Kupenda, ukiongozwa na Prophetic Galila. Wasiliana kupitia namba ya WhatsApp ipo kwenye bio ili kujiunga rasmi, kupata maombi na kufuatilia mafundisho ya kila siku. Karibu sana katika msemo wa kwanza, jua chanzo, kwa nini unaota kurudi shule bila kupenda na hatua za kivitendo za kuvunja roho hiyo kabisa. Karibu sana upokee mwanga wa kiroho kupitia tafsiri na maombi. Milu moja za maana ya ndoto za kurudi shule. Kuota mara kwa mara huko shuleni, darasani au unafanya mitihani usioweza kumaliza ni ishara ya vifungo vya kiroho vinavyokufanya urudie hatua zako za zamani. Ni roho ya delay, ucheleweshaji, failure, kufeli na stagnation, kusimama mahali pamoja. Wakati mwingine ndoto hizi zinaashiria maisha yako hayajasonga mbele sana tangu kipindi fulani cha nyuma, kitaaluma, kifedha au kihuduma. Akili yako imefungwa, haupati mawazo mapya wala msukumo wa mafanikio. Roho za ukoo zinakudai kwa makubaliano ya zamani yaliyowekwa kwenye vizazi. Mbili mbili, sababu kuu za ndoto hizi. 1. Madhabahu za kifamilia zinazoshikilia elimu na hatima yako. 2. Roho ya kurudia mambo, kila mara unarudia hatua zile zile bila matokeo. 3. Maneno ya laana kutoka kwa walimu, wazazi au watu waliowahi kukasirika. 4. Udhaifu wa kiroho, maombi yamepoa na adui anapata nafasi. 5. Kukosa mwelekeo wa kiroho, maisha yako hayafuati kusudi la Mungu. Miru tatu, mambo ya kufanya, vitendo vya kiroho ukiwa nyumbani. 1. Tubu na kiri kwa Mungu. Sema kwa sauti, Ee Bwana, ninatubu kwa kila eneo ambalo nilishindwa kusonga mbele. Nimechoka kurudi nyuma, nataka uhuru wangu wa kweli. Fanya toba binafsi, kisha soma Zaburi 32 mstari wa 5. 2. Andika ndoto zako. Chukua daftari maalum la ndoto. Andika kila ndoto za shule ulizowahi kuota. Andika kila jina au mahali lililotokea katika ndoto. Jisha, omba. Ee Bwana, kila jina, mahali au shule ninayoota iweze kufutwa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. 3. Osha miguu yako kwa maji takatifu, ishara ya kuondoa kuingizwa mikataba ya nyuma. Chukua maji safi, changanya na chumvi kidogo. Sema, kila njia ya kurudi nyuma na kufungwa kiakili na ivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Osha miguu yako kabla ya kulala ukisoma Isaya 43:18, 19. 2. Omba kabla ya kulala.
Omba Zaburi 18 mstari wa 29 na Habakuki wa 2 mstari wa 3. Sema kwa sauti, kila roho ya kuchelewesha, kila ndoto ya kurudi shule inavunjika leo. Sitachelewa tena, sitapoteza tena, nitafanikishwa kwa wakati wako, Ee Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Amin. Na tano, tumia damu ya Yesu kufunika akili yako. Kabla ya kulala, weka mkono wako kwenye kichwa chako. Sema, nafunika akili yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Sitapokea tena ndoto za utumwa, kurudi shule au kushindwa. Na nne, maombi ya kiroho. Ee Mungu wangu wa merema, ninatangaza mwisho wa ndoto za shule na roho ya kurudia mambo. Kila madhabahu ya kifamilia inayoshikilia akili yangu, elimu yangu au mafanikio yangu, iangamie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mlango uliofunguliwa kupitia ndoto hizi na ufunga kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Bwana, niondolee hofu na udhaifu wa kiroho, nifunike kwa nguvu zako na unipe akili ya ushindi. Kuanzia leo sitarudi nyuma tena, sitapoteza tena, nitafanikishwa kwa wakati wako, Ee Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Amin. Kumbuka, ndoto za shule ni silaha ya adui ya kukufanya usisonge mbele, lakini leo umeanza safari ya uhuru. Usikose sehemu ya pili, kuvunja madhabahu zinazoshikilia elimu na hatima yako. Kwa maombi, tafsiri za ndoto na ushauri wa kiroho, namba ya WhatsApp ipo kwenye bio. Prophet Galila.